Yes, bwana mwanamuziki Harmonize na mrembo Posh Queen, mambo ni moto kweli kweli, mahaba mazito kweli kweli yanazidi kuonyeshwa, yani kuwekwa wazi kabisa kwamba washikaji wanapendana kweli kweli. Yani Harmonize ameingia mzima mzima kabisa kwa mrembo Posh Queen, mtoto ambaye amejaliwa kweli kweli vitu vyote, au sio? Lakini pia wameingia Zanzibar kwenye tamasha la Kizimkazi Festival. Harmonize akaona bwana Posh Queen, kwa nini atembee, kwa nini apite chini wakati tembo nipo? Kwa hiyo Harmonize alichofanya akaona mambo yasiwe mengi bwana, Harmonize kampeleka begani kabisa Posh Queen na ubonge wake na mshepo wake. Posh Queen amekwea begani kwa mwanamuziki Harmonize aka Twiga Tembo, teacher wa Konde Gang, mzee wa Disconnect, mzee wa ujana, au sio? Hayo ndo mapenzi ambayo kwa sasa yametake headline kwa Tanzania, kwa sababu tunaona kabisa hakuna kapo ambayo inakimbiza kapo iliyochangamka zaidi ya hii kapo ya Harmonize na Posh Queen, japo maneno yanazidi kuwa ni mengi kwelikweli kwamba Harmonize na Posh Queen hawaendani, sijui Harmonize amekosea kuingia kwa Posh, mara ho Posh amekosea kuingia kwa Harmonize, sijui nini na nini, maneno yanazidi kuwa ni mengi kwelikweli, lakini kwa upendo wa Harmonize anadhihirisha kwamba yeye amezama kwa Posh, na ndio maana kama hivyo unavyoona mahaba yanazidi kuwa ni mazuri kweli kweli. Na juzi tulimuona Harmonize akiwa na baba mzazi wa mtoto huyo mrembo Posh Queen, yani Harmonize Konde Boy alienda ukweni kwa ajili ya kujitambulisha, au sio? Nadhani wengi mliona Harmonize akiwa na baba mkwe wakipiga misele ya hapa na pale, wakiyajenga mambo yao ambayo wanajua wao, au sio? Lakini pia Harmonize ameandika hivi kwamba leo ndo leo, tonight Harmonize anaenda kukiwasha siku ya leo usiku kwenye tamasha la Kizimkazi Festival. Unafahamu kabisa kwamba Mheshimiwa Rais yuko Zanzibar kwenye hilo tamasha. Kwa hiyo Harmonize leo atapanda jukwani kwenye hilo tamasha la Kizimkazi Festival. Lakini pia unafahamu kabisa kwamba Kajala Mama Pau yuko Zanzibar huko. Wakati huo Harmonize na yeye ametinga Zanzibar akiwa na mrembo Posh Queen. Maoni yanazidi kuwa ni mengi. Je, Kajala na Harmonize wataonana au hawataonana kabisa? Maana wote wako Zanzibar. Unaweza ukashangaa Kajala uso kwa uso na Harmonize, Harmonize na Posh wakakutana na Kajala huko. Je, watapeana mikono ama kila mtu atakuwa na michongo yake ambayo imempeleka huko Zenji? Lakini je, kama ikitokea Kajala akaenda kumpa mkono Posh Queen itakuwaje? Maana wote hao mwamba wao ni Harmonize aka Twiga Teacher wa Konde Gang. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa John, anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize na kupongeza kweli kweli namna unavyokimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu kwa sasa hakuna mwanamuziki ambaye anaweza kushindana na wewe kwenye hiki kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hakuna cha Diamond, hakuna cha Alikiba, hakuna cha Rayvanny, hakuna cha Nandy, Zuchu, Birinenga, Whozu na wasanii wengine wote hao Harmonize anawakimbiza, anawaburuza kabisa kwenye hii game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Japo kuna yule jamaa anaitwa Elimando mzee wa Cup Erimando alizungumza kwamba mwanamuziki Harmonize hana vigezo vya kushindanishwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, kwamba sijui ki numbers, ki subscribers, kwa sababu Diamond ana subscribers kwenye YouTube milioni 9 anaenda milioni 10, lakini kwa upande wa mwanamuziki Harmonize ana subscribers of course milioni 4. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna gepu kubwa la kama milioni 6 ama 4 hivi ili Harmonize amfikie mwanamuziki Diamond Platnumz. Hiyo ni kwenye subscribers, lakini kwenye upande wa Spotify, Boomplay na platform nyingine kwamba Harmonize anamkimbiza Diamond Platnumz. Kwa hiyo kitu ambacho Diamond amemzidi ama amempita Harmonize ni kwenye subscribers. Kwenye subscribers mambo ya YouTube, lakini kwenye mitandao mingine, yani kwenye platform nyingine, Diamond anakimbizwa na mwanamuziki Harmonize. Lakini pia kuna jamaa moja ambaye amecomment hapa kwenye Instagram ya Harmonize, anasema kwamba Harmonize bwana, leo umejua kutufurahisha. Umembeba Poshi begani. Hiyo ndio ishara kwamba mwamba umezama kweli kweli, kitu ambacho hata Kajala mwenyewe Mama Pau hajawahi kubebwa kama hivi Poshi alivyobebwa na mwanamuziki Harmonize. Narudia, haijawahi kutokea Kajala akabebwa begani na mwanamuziki Harmonize. Yaani Harmonize ameonyesha mahaba kwa Poshi, mahaba ambayo Kajala hajawahi kupewa wala kuyapata kwa mwanamuziki Harmonize, au sio? Lakini pia Poshi anasema kwamba kiukweli nimepata chaguo sahihi kabisa. Ni vyema wadada muwe mnaangalia wanaume sahihi, vijana sahihi ambao watawapa furaha ya mapenzi. Maana tumeona mabinti wengi, warembo wengi wanaingia kwenye mahusiano ambayo sio mahusiano sahihi. Vijana wengi wanaingia sehemu ambayo sio sahihi, mwisho wa siku wanajuta kwamba imekuwaje, ni mimi niliyeingia huku ama ni mwingine. Kwa hiyo ni vyema kabla hujaingia kwenye mahusiano na mtu fulani, ni vyema utafakari mara mbili mara tatu, ili uweze kupata kitu sahihi, uweze kupata jibu sahihi kwamba this guys ambaye niko naye, je, nitavuna kitu ambacho napanda ama napigwa za kichwa hapa? Kwa hiyo ni vyema watazamaji tuwe tunaangalia vitu kadha wa kadha kabla hujampa moyo Hadija, kabla hujampa moyo Juma. Tafakari kitu gani ambacho unakwenda kukipata huko ama kukivuna. Sasa ndivyo hivyo Harmonize kama hivi mwamba anaendelea kuenjoy kwa huyo mrembo mwanamke huyo mkali Poshi. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini kitu gani ambacho umejifunza kwa mwanamuziki Harmonize kama hivi yupo kwenye mahusiano na mtoto mkali Poshi. Na hii ni PTV Tanzania.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking,